Kapewa bilioni 2 atushushe sisi, kapewa bilioni 2, kapewa bilioni 2 na Samia ati atushushe sisi wanaharakati. Wanaharakati tupo hapa hapa Tanzania, na hamwezi kutushusha wala hamwezi kutukamata wala hamwezi kutuziba midomo. Tutatukana, tutaeleza na tutawaambia Tanzania watetee haki yao, na sote tumo tuwatetea haki yetu. Na katiba mpya lazima mtaitoa, mkitaka msitake. Katiba mpya mtatoa, uchaguzi utarudiwa, na kwenye kiti mtashuka, na jela mtakwenda, na wengine wanaostahili kunyongwa. Samia na timu yako lazima mnyongwe. Watu wanane, watu kama wanane hivi lazima mnyongwe. Kikwete, Samia, Mafwele, Muliro, au lazima wachezee kitanzi. IGP wewe Wambura lazima nyie mchezee vitanzi. Makonda lazima mchezee vitanzi. Tena mnanyongwa kwenye public, uwanja wa Taifa, hapo ndo mnanyongwa. Wala tunawanyonga kwa kitanzi kile, kitanzi kile, muhisi ule uchungu sasa wa kuwaibia Tanzania na kuwaua. Sasa na nyie muhisi uchungu sasa ya kuwaua Tanzania. Washenzi wakubwa nyinyi. Jamani, naendelea mwingine mwenzangu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana kaka Tua. Yaani tulikuwa tumekumisi aisee kwa sababu wewe unapiga nondo za kipekee. Asante sana kaka. Naomba nimkaribishe Self Love. Karibu dada.
Jamani, endeleeni, niko hapa, niko na kuna makelele, sitaweza kuongea kwa sasa hivi, lakini nitakuwa hapa na tap tap.
Sawa, hamna tatizo. Dada Simes, karibu dada Zaburi.
Asante. Hivi kwanza tunaongelea topiki gani maana? Nimekuta tu tuko kwenye makalio ya nani? Makalio ya Makonda.
Makalio ya Samia. Jana kuna kaka alisema hivi, Samia ana umbo kama jeneza. Yaani mimi
Kweli. Anafanya kutulingishia mwanae eti. Angejua. Mwanae mwenyewe naye ana umbo kama kabati hivyo hivyo yani. No, no, yani hawana tofauti. Jamani. Kwa hiyo tunaongelea nini hapa jamani? Nijipigepige hapo maana kama ni nondo nimeshazipiga zote zimeisha.
Yaani sasa hivi hatuna nondo rasmi dada. Sasa hivi ni chochote kile ambacho unaona kinaweza kuhamasisha wananchi, wananchi wa Tanzania vichwa vigumu, tuwe tayari, yani tuwe na utiari wa kutoka muda wowote.
Yani kweli tu niwatie moyo ndugu zangu Watanzania wenzangu kwamba tusivunjike moyo. Ndio maana sisi bado tuko hapa, bado tunakutanaga na nyie, hata wote mlioko hapo comment section, najua mnakujaga kusikiliza kitu kimoja ama viwili vya kuwatia moyo, at least tujue kwamba bado tunaendeleza na mapambano, ingawa tumeshuka kidogo kiperformance, lakini tumeanza upya. Kwa hiyo kila mtu tu afanye kwa nafasi yake. Tumieni mtandao vizuri. Kama wewe unaona huwezi kuongea, tumia vidole vyako, type, fungua akaunti mpya ambayo hatuijui, ambayo inajua ndugu zako, marafiki zako hawaijui. Fungua huko Instagram, fungua TikTok, fanya harakati. Iseme yani iseme hii serikali, Mabaya yake yote weka hapo. Ukiona mtu ameposti kitu kizuri, ka comment pale, especially mwanaharakati, comment kwa kumtia moyo. Weka hata emoji za fire ili ajue kwamba kumbe kuna watu bado wanasupport hizi movement. Yani msiwe mnapita tu kana kwamba yani nyinyi hamna haiwahusu. No. Kwa hiyo tuendelee kufanya hivyo, tusikate tamaa, lazima ushindi unakuja. Yani pale tunapoona kama vile tunazimia, yani tumechoka, mnavyoona kwamba yani hivi saizi kweli hivi inawezekana, ndo hapo sasa vitu vinapofanyika na ndo Mungu anapoingiliaga kati. Kwa hiyo tusikae tu, tukikaa tu kimya, hamna mtu atakuja kutukomboa, nobody. Yani hakuna mtu atakuja hapa tuseme eti kwamba atusaidie, eti malaika tu ashuke basi ngoja tu niwasaidie Watanzania nao. Hapana, Mungu ana kazi nyingi, mpaka tumchokoze tu tunampoke, yani tunamgusagusa, Mungu tusaidie, tunamgusagusa kwa kufanya na sisi tunayoweza kufanya. Yuko huko saizi ana deal na mambo makubwa huko Ukraine, ana deal na mambo ya huko Irani. Sisi bado hatujafika kwanza kwenye hiyo stage, lakini hatutaki hata tufike huko. Si tukifanya vizuri harakati zetu vizuri na tukawa watu wamoja wote, tukikubaliana na kitu, hata kama hamjasema ndio, lakini siku tukisema tunatoka, tokeni barabarani. Toka hata nje ya nyumba yako, mtaani kwako, toka, tembea tembea hapo. Hayo yote ni maandamano. Hapa tulipo tupo tunaandamana, tunaandamania mtandaoni. Kwa hiyo jamani, tusivunjike moyo, tusikate tamaa, tutiane moyo. Mkiona mtu huko yuko anaweka information ambazo, taarifa ambazo si rasmi, si kweli, ambazo zinatuponda, zinatudidimiza, uwe wa kwanza kukanusha, kuwa wa kwanza kusema sio kweli. Andika tu hata fake news basi, ondoka. Yani weka comment, weka post za kuwakera, maana hawapendi kusemwa tu waseme. Yani kitu ambacho wao hawakipendi sisi tukifanye kwa hali ya juu. Yani kwa mfano, hawapendi kabisa kuongelea mambo ya Trump kuja kuisaidia Tanzania. Sisi basi ndo tuyaongelee hayo, na kweli tufanyeni kama ni harakati, kama ni kufanya kampeni kumuita Trump, ingawa saizi yuko busy anapigana na Irani, lakini lazima tu akishamaliza atakutana na meseji zetu, atakutana na meseji zetu. Nchi yetu ni nchi tajiri, ina uwezo wa unajua nilichokigundua, Marekani haiendi tu kufanya sehemu kitu au kuwasaidia tu for no reason. Lazima na wewe wenyewe kuna kitu ambacho wanakipata, wanakuondolea dhalimu, lakini na wao muache wafanye kitu fulani kwa muda fulani. Sasa hivi sisi tunaibiwa maliasili zetu, hatuzipati, hazitufikii sisi kama wananchi. Mpaka leo Dar es Salaam, jiji lile ili jiji la Dar es Salaam, watu bado wana vyoo vya mashimo, kwa sababu pesa hazitumiki yani kulitokea kuwe na muundombinu ambao umeshajengwa tayari ambao unaunganisha mabomba yote yanapeleka hiyo sewage huko, kama ni baharini, kama ni wapi, ambapo mtu akijenga nyumba anaunganisha huo muundombinu pia kwenye nyumba yake. Kwa hiyo kunakuwa hamna mambo ya kufungulia machemba usiku saa 2 za usiku wanategeshea watu wamekaa mitaani kwenye mabaa yao huko, unasikia vitu vina yani harufu za ajabu ajabu mtaani, kumbe mtu tu kafungulia nini chemba ili na yeye apate nafuu. Ni kwa sababu hamna chemba inayopeleka vitu, inayopeleka nani uchafu direct, tuseme kama sijui ni wapi huko, I don't know vinaendaga wapi, sijui itakuwa tu ni baharini huko. Yani vitu kama hivyo vidogo vidogo, hii serikali haramu for 60 years pesa inazozikusanya kutokana na hizi rasilimali za nchi imeshindwa hata kufanya vitu vidogo kama hivyo. Maana hilo ni jambo la msingi na ni jambo ambalo linahitajika kufanywa sehemu yoyote ile. Hatuna muundombinu hata wa hizo septic ambazo zinapeleka mabomba yanayopeleka uchafu wa namna hiyo sehemu husika, hatuna. Yani bado tunaishi na kinyesi majumbani kwetu. Kuna mtu mmoja alikuwaga anatoa hiyo nani, hiyo nini point, na ni point kweli kweli. Alafu imagine mahospitalini watoto, yani mwanao akiumwa sasa hivi unaanza kuwaza unatoa wapi pesa ya kununua dawa. Dawa zinazouzwa kwenye pharmacy za hospitalini ni expensive, yani bei ghali kuliko ambazo zinauzwa kwenye pharmacy za mtaani.
Na wanafanya jitihada fulani hivi ambayo itakulazimisha wewe ni lazima ununue dawa pale kwenye pharmacy pale, kwa sababu pharmacy ni ya nani? Ni ya daktari, yani yote ile. Kwa hiyo yani jamani, tusikate tamaa kama tunataka maisha mazuri kwa kila Mtanzania. Simaanishi maisha sijui ya labda tuishi kama sijui kama Ulaya, bado itachukua process ndefu kidogo, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tuvipate sisi kama Watanzania bila kusweat, bila kutoa jasho, bila kuwaza. Yaani ukiumwa usianze tena kupata pressure nyingine, yani ukapata gonjwa lingine la mawazo kwamba na huyu yani napata wapi matibabu, sina pesa. Vitu kama hivyo tuitakiwa watoto wao wanapata huduma za bure, wao wanapata mtu ukiumwa wewe, wagonjwa wa kansa, kwa sababu kuna hii misaada, kuna misaada ambayo inakujaga ya wagonjwa wa kansa, lakini ndio yote vyote hivyo vinaingia mifukoni mwa watu. Kwa hiyo tusikate tamaa ndugu zanguni. Mkisikia maandamano, mkisikia la mgambo limelia, toka nje. Toka nje, tutoke nje, tuende tukaiondoe hii serikali dhalimu. Otherwise hapa tu sasa hivi mnaona haya mambo yanavyoendelea. Saa hizi mama yenu kashaanza kuwatengeneza kisaikolojia, nawaambia kwamba eti sasa hivi kodi zinaanza kukusanywa ndani kwa sababu hamna misaada. Ni kwamba mtakamliwa. Yani tutakamliwa kama vile hatuna akili nzuri. Kwa hiyo sisi tuko hapa, sio kwamba eti sijui labda hatuna kitu ambacho tunapoteza au nini. Kuna vitu tunapoteza, tumeshajitolea mwanga wengine hapa. Kwa hiyo nyinyi kama mnashindwa hata tu kufanya vitu vidogo vidogo kama kuandika comment, kama kuweka post, yani vitu vidogo vidogo, kuja hapa kusikiliza. Mnaenda kwenye mambo ya ujinga ujinga huko sijui kwenye miziki na nini. Sawa, mtu unatakiwa labda sometimes upate nani refreshment na nini, uende ukasuuze mind yako, lakini why, kwa nini uende kwa wasanii ambao wametusaliti? Kwa nini uende ukawape namba wasanii ambao wametusaliti? Kwa nini basi hata usiende YouTube ukasikiliza mziki wa watu wa huko nje ambao hata wa Kenya tu? Kwa nini mnajazana kwenye comment section ya hawa wasanii ambao wamewasaliti hata yani mpaka leo mpaka kesho hamna, sijasikia mtu akitoka akikemea hii serikali au akikemea mauaji tu. Utakiwa hata kwenda kusema oh, tunaikemea hii serikali. Hapana, sema tunakemea mauaji ya ndugu zetu yaliyotokea, haikubaliki. Lakini no, wote wamekaa kimya kwa sababu kuna kitu wanachopata, wanalipwa na hii serikali kufanya vitu vyao, kuisupport na nini na nini. Kwa hiyo na wenyewe wako part of, yani ni kwamba unaenda kumsupport adui yako, unamsapoti mtu ambaye ameshiriki kwa namna kubwa sana kuua ndugu zako, ameshiriki kwa namna kubwa sana kukunyima wewe haki zako za msingi. Kwa ndugu zanguni, tunawaomba tushirikiane wote. Tunahitaji kila msaada utakao kuja kwetu. Tunahitaji watu wengi, tunawahitaji, yani tunahitaji wananchi wote. We take every help that we can get, kwa sababu sisi peke yetu hapa watu sijui tuko wangapi, 48, hatuwezi peke yetu, lakini ukishare hii live, ukiwahusisha ndugu jamaa na marafiki zako, naambia tu huko waga kuna vitu vinaendelea, kuna mijadala inakuegepo, kama vipi mnaweza mkawa mnajiunga, sio lazima waambie ni mambo ya nani ya harakati na nini. Yaani usimpimie mtu kumnyima information. Hapa tunaelimishana. Watu wengi hawana elimu huko nyumbani, hawajui hata haki zao, wanaona tu hii kila kitu kinachoendelea hapa ni sawa tu, ni sawa yani hawajui kwamba na wao labda wanatakiwa kuchagua mtu wanayemtaka, yani wenyewe wanachopangiwa ndo hicho hicho wanaenda nacho, yani they feel it's normal, it's okay. Amna, sio sawa, sio sawa. Maisha magumu, njaa sio sawa, sio sawa kabisa. Yani kuhangaika sio sifa, kuhaso sio sifa. Tuna haso tu kwa sababu hatuna jinsi, Lakini tulitakiwa tuhaso basi ile sio yani sio kiivo mpaka ushinde njaa sijui ufanye nini. Wengine wamekuwa hadi matapeli tu mradi apate pesa. Hapana, tunatakiwa tuhaso kufanya haso ambazo ni yani ni za haki, yani ni za sijui nisemeje hili neno, haso ambazo ni legitimate.
Kwa hiyo ndugu zangu, tunawaomba sana, tunaomba tuungane, tunaomba tuwe pamoja, tunawaomba sana mfanye chochote, kila mtu afanye kwa nafasi yake. Tumieni hii mitandao vizuri, usiweke bando lako tu kuja kukaa hapa kunisikiliza mimi vitu ninavyoviongea, sijui ni vya kijinga au labda vina make sense, I don't care. Na wewe fanya kwa uwezo wako, ukija ukisikiliza, ukitoka hapa fanya kitu kingine, usiende huko kwenye mambo ya kuzimu huko, kwenda kujifunza how to be, jinsi ya kuwa shoga, sijui ushoga, sijui unafanya nini. Jamani, tumieni mitandao vizuri basi kupata hata information. Ingia hata Google kama hujui kitu chochote, unatamani kufahamu hiki kinaendaje, nenda Google, uliza swali pale, litakujibu. Maana nikisema GPT sio kila mtu anaijua nani Chat GPT. Ni hayo tu, asanteni.
Asante sana dada Sam, umeongea vyema kabisa. Jamani, yani sasa hivi tumeongea mpaka tukaongeleka. Yaani sijui Watanzania mnataka sasa hivi tuongee vipi mpaka mtu aone umuhimu wa kutoka na kupigania haki zake. Sasa hivi yani kama hauna hasira ya kutosha kutokana na haya mambo ambayo yametokea tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana, sijui unataka tendo gani au tukio gani litokee mpaka upate hasira. Tuna kila sababu ya kutoka na kupigania haki zetu sasa hivi. Tuna kila sababu, kila sababu. Yaani hii nchi yetu sasa hivi inatakiwa kuwa ni nchi ambazo ni moja ya nchi tajiri duniani. Lakini angalia Tanzania sasa hivi ni nchi ambayo iko kwa nchi maskini, tena maskini zile za mwisho kabisa duniani, kwa sababu rasilimali zetu zimechukuliwa sijui na Waarabu, sijui na Wazungu. Viongozi wetu wanatengeneza mikataba mibaya, wanaibiwa, na hivyo vipesa kidogo ambavyo wao wanavipata wanaweka mifukoni mwao. Matokeo yake ni nini? Wananchi ndio tunateseka.
Yaani ni hivi Uhuru, sio kwamba eti rasilimali zinachukuliwa na Waarabu. Waarabu wananunua, wanatoa pesa kabisa, sio kwamba wanapewa bure. Ni kwamba hao hizo pesa zinazochukuliwa zinaenda wapi? Zinaingia kwenye mifuko ya familia kadhaa chache sana hapa Tanzania. Yaani familia chache ndo zinafaidi kila kitu, na ndio maana tunataka tuitoe hii serikali dhalimu, ili ikija hiyo serikali ya mpito tutengeneze sheria ambazo ndo itakuwa ndo hiyo katiba yetu, sheria ambayo itaongoza muongozo kwamba hata hii kuweka ndugu yako madarakani itakuwa ni marufuku kabisa. Yaani kumweka ndugu yetu, wewe umekuwa rais, sijui unamteua mtoto wako kuwa sijui waziri nani nani, no, haitaruhusiwa. Yaani vitu kama hivyo ndo tunatakiwa sasa hivi tuanze kuviwaza na kuvifikiria jinsi ambavyo, ndio maana mimi kuna siku nilisema tuanzeni jamani kusoma hizi katiba, hiyo katiba rasimu ya nani, ya Warioba, tuwe tunachambua ili kama kuna kitu chochote kinahitaji kubadilishwa kibadilishwe. Yeah, yani hizo pesa wanakula wao wenyewe, ndio maana Samia hataki kutoka, ndio maana huyo Jezebel yani anaona bora afie hapo, lakini sio kutoka madarakani aache hizo pesa, hawezi.
Hawezi kabisa. Yani dada Sam, sasa hivi huyu mama ameshaona uroda, sijui uroda, sijui unahitaji wa kujilimbikiza mamali huko, na sio kwamba ni mtu maskini, bora angekuwa ni mtu maskini, yani mtu ambaye amejiwekea mamilioni na mabilioni huko kwenye akaunti zake, hata ambazo amewekeza nchi za nje, lakini bado anaendelea kuiba tu, hajatosheka. Sasa huyo ni mtu wa aina gani? Huyo ni kiongozi bora huyu? Huyo sio kiongozi bora hata siku moja. Ni tamaa tu na rushwa ndo zinawaharibu. Hiyo mwaka sijui 2007 walitengeneza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Hiyo inayoitwa sijui TAKUKURU nadhani. Lakini hiyo tume haijafanya kazi mpaka sasa hivi, hatuoni matokeo yake. Matokeo peke yake ambayo tumeona ndo hivyo, huduma mbaya yaani ya kila sehemu, huduma za hospitali, elimu, viongozi hawawajibiki, Umaskini unaendelea, haki zinapotezwa. Yani kwa ujumla hakuna uwajibikaji wowote hapa Tanzania kwa viongozi. Tuna kila sababu.